Tuseme Ndakwa hoye! Okay, SC.
Asante sana watu wa Western Muleme, watu wa Malava, assalamu alaikum.
Mtakuja sasa kuongea.
Ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. UDA, UDA. Mimi nimekuja hapa na salamu kutoka Pwani na maeneo mengine yote ya Kenya. Mimi nimekuja hapa kuthibitisha leo kwamba watu wa Pwani kwa ujumla kama Wakenya wengine wote wako ndani ya serikali ya muungano ya William Samoei Ruto. Mimi nataka kushukuru sana vile vyama ambavyo tuko navyo ndani ya Kenya Kwanza, ikiwemo chama cha Ford Kenya na wengine wote ambao tulikubali kwa kauli moja kwamba sisi tutakaa katika serikali moja na tutakuwa na mgombea mmoja tukishirikiana na ODM. Nataka kushukuru sana, na hii ndio ile salamu naleta. Kwa miaka karibu 60 Waluhya na Wapwani wamepata dhuluma kwa pamoja. Serikali ya William Ruto imeamua leo kwamba Mluhya kama Mpwani atapata fursa sawa sawa kama Mkenya yoyote. Katika miaka 60 ni pembe chache peke yake za Kenya ambazo zilijengwa, watu wachache wakapata madaraka katika serikali. Lakini leo katika serikali ya William Ruto ametoa kasumba kwamba watu fulani hawafai kuwa katika serikali. Tuko katika serikali na watu wakubwa wakubwa kutoka Western. Tuko na kina Wetangula, tuko na kina Mudavadi, tuko na majenerali wakubwa wakubwa kina Omende, tuko na watu katika KRA. Katika miaka 60 watu waliweka Waluhya nje. William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza na Broadbase imeleta Wakenya wote ndani. Mimi nimeona nyinyi watu hapa wa Western mulipatiwa Secretary General ya chama moja kubwa, mumekataa kuwa katika ushirikiano. Mimi nawaambia kitu moja. Sasa mimi ndio Secretary General wa BBG. Nikijumlisha UDA na ODM, mimi ndio nazungumza kwa niaba ya BBG. Na tunaomba kitu kimoja, mkae ndani ya serikali ya William Ruto. Imeleta mabarabara kwa wale maeneo ambayo hakuja kuwa na mabarabara. Imeleta utawala na majumba kwa maeneo ambayo yametengwa. Mimi kama Mpwani sing'atuki tena katika serikali. Nawaomba na nyinyi msing'atuke katika hii serikali. Na hapa tuko na watu kama kina Didmus Barasa, kwa mapenzi ya Mungu atakayekuwa gavana wa Bungoma. Gavana wa Bungoma yuko hapa, na mimi nimekuja leo na salamu za Raila Odinga, salamu za William Ruto na salamu za Musalia Mudavadi kumwombea David Ndakwa akishirikiana na wenzake, mumpe fursa awe mbunge wenu ndani ya Malava. Wangapi wanasema two term? Two term, two term.
Asante.
Serikali inayoheshimu Mluhya, serikali inayoheshimu Mount Kenya, serikali inayoheshimu Mpwani, sio ile serikali ya kuhangaika. Wale mafisadi ambao wamejitenga sasa wataka kunyakua serikali kibandia ili waturegeshe katika zile karne zilizopita. Kwa hayo mingi tuone kwa ishara nani wamesema Ndakwa bunge, Ndakwa mbunge, two term, two term. Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Malava.
Wewe muungwana anatosha matoshi. Aendelee asiendelee? Wapi mkono ya Mheshimiwa Omboko Milemba? Hebu tushangilie huyu muungwana.
Asante sana. Abandu be Malava mulembe. Mulembe inyuma yo bane. Wacha nisikie sauti ya Ndakwa. Haya. Haya. Embo. Amera kanje nise Omboko Milemba. Mwalimu. Ninga khwakhenjila hano khuloma nende Secretary General, manyile mwayanza sikulu syenywe esye Malava. Sikali mbwo? Khunyoe mbwe sikulu syali nomulilo. Sikali mbwo? Khwakhaloma nende Secretary General, nauchila khulakhupila Minister of Education, abe nashughulikilanga sikulu mara moja.
Ne singende siama sia UDA khuwinie silingi 500,000 kusaidia shule. Wapi makofi ya Ndakwa? Bila Ndakwa, Secretary General angefika hapa kweli? Na shule yalenyola mapesa kalia? Asante sana. Kata khusili khutsia yale, ebindu bichakile khwitsa. Khwakharera 500,000 khulwa sikulu siefwe siaena sie Malava. Namba 2, manyire omwami Mudavadi yali hano. Ne yaloma nabandu ba bodaboda. Enababola nabikhe silingi 2 million mu account yabwe, sikali kario? Ndakhaloma naye subuhi nizitsanga niambola liwiki litsanga mpesa kala nakabe kali mu account ya boda boda. Wapi sauti ya Ndakwa? Bas, akhuwengeleyaho abandu be Malava, ise ndachenda nende omwami Injendi, ne yali omulina wanje kabisa. Khupile ombo vijana bali basinjiye nende Ndakwa, obwemeli bwa mutsitsa okhunyola nobwe Malava yosi, sibuli bwa Ndakwa yenyene tawe. Sikali kario? Maendeleo ko mwami Injendi yali niyapanga kosi kaletsere khurulila khu mwami Ndakwa. Sikali kario? Kachile abandu be Malava mularulakho musirikali tawe. Mulatsiakho abundu obirire khusimu yomundu undi khandi khotsia osabe sindu musirikali tawe. Bukula injira ili direct. Nokhupa esimu, Ndakwa nakhupa esimu khu President Ruto, natira mara moja. Hapana birire mumundu undi tawe, mumbulila bulayi? Wapi mkono ya Ndakwa? Asante sana. Nyasaye abe ndenywe. UDA! UDA! Asante sana.
Mimi watu ya Malava niite Fred Ikana, mbunge kutoka Shinyalu. Wapi makofi ya Fred?
Haya, haya, Malava oye! Malava oye! Murio muno, bananga Fred Ikana khurula Ishinyalu. Leo niko na furaha kwa sababu nimekuja kushuhudia rafiki yangu, ndugu yangu Ndakwa akipewa cheti rasmi ili kumtayarisha kwa ile harusi spesheli ambayo atakuwa nayo na watu wa Malava tarehe 27 mwezi wa 11. Muko tayari kwa harusi na Mheshimiwa Ndakwa? Mtampatia kura? Basi mimi kwa niaba ya watu wa Shinyalu nawaomba muendelee kusimama na yeye, msimame na serikali ya Sir William Ruto, kwa sababu khali inzi mwene ndi mu serikali ya Rais William Ruto. Ndi nende bushuhudi bwa khubola ni bunulu khuba mu serikali. Bandu be Malava, mwikhale mu serikali, mukhonye Ndakwa nende Mwami William Ruto. Wangapi wanakubaliana na mimi? Asante sana, murio muno.
Wacha nipatie muungwana mheshimiwa wetu apatie marafiki yake wale walisimama na wao.
Malava hoye! Malava hoye! Shimaka Libala Leonard hoye! Run 001 hoye! Mwalimu Chimuche Kangwana hoye! Basi, wacha tumsikie Mheshimiwa Shimaka.
Simama tu hapo, Shimaka, hapo tu. Hapo unaonekana.
Bakabarasi mirembe! Bakabarasi mirembe! Mirembe cha Ndakwa! Mirembe cha Ruto! Harambee! Harambee! Sisi tumefurahi nyinyi kufika hapa. Simuyanzire? David uno khuchaka bulano, efwe khulenya khumwalira liobwami ita. Khumwelira ita. Kuanzia leo khulenya khumulanyetsa khuri Devi. Bola muri Devi. Muri Devi ita. Nani atapatia Devi kura? Haya, asante.
Haya. Karibisha yeye.
Basi, bana beru, bana be Malava, mulembe. Mulembe. UDA. Harambee. Basi, nenya khubola endi, Saitoti nashiri mwoyo abola shindu. There comes a time when the nation is more important than individual. There comes a time when the nation is more important than individual. Asa bulano yitushire wakati Malava ivere important sana khubira omundu mulala. Mulambulira kweli bana beru? Malava, obulalo bwa Malava bubere ikulu sana khubira elienya liomundu. Ndio maana niko hapa kwa wito wa rais, serikali, UDA. Tumeamua ya kwamba sisi pamoja na watu ambao tulitembea na mimi kwa hii safari, tutatembea na serikali vile nilisema, Serikali, serikali, na sasa hii kiongozi wa serikali iko ambaye kuna candidate wa serikali ambaye ako hapa, mnamjua? Mnamjua? Mimi nimeamua kwamba nitakuwa katika serikali na tutafuata serikali. Kusaidia serikali njia mzuri ni kutembea na candidate wa serikali. Hata sema tuko serikalini, tutapata miradi yote kama tuko kando. Ndio maana kuanzia leo nimeapa na nimesema kwamba niko ndani ya serikali two term, two term, two term, two term. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.
Haya, bandu banje be Malava, mirembe. Mubere abalamu. Nembola endi Malava UDA, muri Ndakwa fresh. Nembola endi harambee, muri two term President Ruto. Sikali kario? Malava UDA. Malava UDA. Harambee! Harambee! Abandu banje be Malava, ninaomba ya kwamba Malava iwe moja na Malava iwe ndani ya serikali. Abandu banje, mulolelanga abandu baletsanga upinzani. Abandu betsire abanyishi mani banyala khumukoyasia. Enywe chenda khulenjere we khulatsitsanga, sikali kario? Upinzani amaendeleo kabereyo. Nolenjera ata abandu balakanga amakhuba ke Malava bakhusalisia luwono sana, sikali kario? Esaino khuleyama khusalire kweli. Khulenyanga esignal yeru khu President Ruto nomwami David Ndakwa. Efwe David Ndakwa naliwo alawasiliana straight nende President Ruto. Nefwe khunyole shina? Maendeleo. Tuachane na siasa, wacha tupeleke Malava mbele na sote tumeungana. Khuchachire safari yo khuyira Ndakwa mbunge. Tarehe 27 khulamukhupira. Khulamukhupira. Khulamuyira mbunge. Murio muno abandu banje be Malava, Nyasaye amulinde.
Asante sana, tusikie Senator Bungoma anaitwa Wakoli. Wapi nduru ya Wakoli kwa mkono?
Basale mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli balamu, mwasangala Indakwa. Salamu za Indakwa, salamu za Indakwa, salamu za Indakwa. Watu wa Malava, mimi nimekuja hapa kusimama na ndugu yangu Indakwa. Nimekuja hapa kuthibitisha kwamba tunataka uongozi wa kutetea mtu wa Malava. Tunataka kiongozi ambaye anatetea na kuheshimu watu wa Malava. Nimekuja hapa kukabiliana na mahasimu wa Indakwa ambao wamekuwa kwa serikali miaka mingi, lakini wanakuja hapa kutusi na kutupea uongo wakidhani kwamba wajinga bado wako hapa Malava. Mimi nataka kuambia ndugu yangu Mheshimiwa Boni Khalwale, wewe tuko na wewe Senate, kazi yako ni kutetea watu wa Kakamega, kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo kutoka serikali inafanywa kwa mujibu wa katiba. Kazi yako sio kuja kulalamikia watu wa Malava, na wewe ni chief whip katika serikali ya UDA. Niseme nisiseme? Mheshimiwa ndugu yangu Eugene Wamalwa alikuwa hapa jana. Amekuwa waziri miaka 15. Hata hakuna dimbwi la maji amechimba kwa watu wa Malava. Na anakuja hapa kutusomea, kutudanganya, kutuenjoy. Enough is enough. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Eugene alikuwa waziri wa maji kule Galana Kulalu. Walifyonza mabilioni ya pesa. Anakuja kutusomea hapa mambo ya ufisadi. Kumbe nyani haoni kundule. Sema shame on you. Ndio mimi nimekuja kuomba watu wa Malava, tutembee na ndugu yangu Indakwa, tumtetee na tumpiganie. Kwa mfano, acha niseme, nirarue nisirarue? Ndugu yangu Ryan, baba yako alifanyia watu wa Malava kazi. Alipigana kwa udi na uvumba kuchukua kiti cha ubunge. Yule Mheshimiwa Boni Khalwale amekuja hapa juzi, ndio alikuwa anapiga Malulu Injendi vita usiku na mchana. Alafu anakuja hapa saa hii anajifanya yeye anatetea Ryan. Wewe unaweza kataa nyama ukakunywa supu? Mwambie shame on you. Kwa hayo mengi na Mungu awabariki sana.
Wewe muungwana anatosha ama hatoshi? Wapi mkono ya huyu muungwana niangalie mpaka kule nyuma. Malava oye! Malava oye! Mimi nataka tukate shauri huyu muungwana aone. Mimi naomba nyinyi mkono wenu iweke juu.
Hebu tuweke mkono ya huyu David Ndakwa juu. Mimi nikisema harambee mnasema Ndakwa. Harambee! Ndakwa aende bunge ama asiende? Alete lami ama asilete? Alete stima? Mnataka kusikia Didmus Barasa? Barasa, hebu sema na watu ya Malava.
Haya, watu wa Malava oye! Nione salamu ya Ndakwa, salamu ya Ndakwa, salamu ya Ndakwa. Sisi tumekuja hapa kuomba watu wa Malava kwamba mkienda kupiga kura mchague huyu Ndakwa akuwe mjumbe yenu, aendelee na kazi ambayo Malulu aliachia barabarani. Na mimi niombe Ndakwa, ukitaka uende mbali, tafuta wale vijana wote ambao walikuwa wa Ryan uweke kwa timu yako na usiwabague. Utafute mpaka wote, mpaka wawakili Shimaka, wote waingie pamoja. Hawa wapinzani wako wote uchukue manifesto yao uweke pamoja na yako, ndio tupeleke maneno ya watu ya Malava kwenda mbele. Maneno ya seneta wenu makosa ni yangu. Ule seneta mimi nilimwambia na hakunisikia. Nilimwambia ukivuta bangi ukule mpaka pia na ugali. Sasa yeye anavuta bangi na anakula mchele. Ndio maana mnaona yeye anaroboka roboka, lakini tutamuonesha kwamba kura inapigwa kwa kutumia akili na kwa kutoa ajenda. Kweli si kweli? Huyu Ndakwa anatosha ama hatoshi? Aende mbele asiende mbele? Nione kusema Ndakwa aende mbele, aende mbele, aende mbele, aende mbele. Mungu awabariki sana.
Hiyo wewe muungwana anatosha ama hatoshi? Bandu Malava atosha. Huyu anatosha. Mimi naitwa nani? Yahonya. Na nango winda Yahonya. Na honyile bandu be Malava. Ndakwa si yako hapa? Si atasaidia sasa kupeleka kazi mbele? Tusimame na yeye ama tumwachilie? Tusimame na yeye. Wapi makofi ya huyu Ndakwa? Niangalie kwa mkono. Mnajua huyu Kufuela, mnamjua yeye? Sasa weka music. Huyu Kufuela ni mfupi lakini yako na akili mingi sana. Na kabla ya Kufuela, wacha tuite Kamket. Huyu Kamket ni mbunge Tiaty, amekuja kuona rafiki yake, ni rafiki ya Ndakwa. Wapi makofi ya Kamket kutoka kule Baringo?
Haya, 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 hebu tusalimiane kwa hewa. Harambee! Harambee! Huyu Ndakwa mkiona yeye vizuri anafanana na mimi. Hebu angalia masikio, hebu angalia mapua, si tunafanana? Kwa hivyo tumpeleke bunge, nenda nimfunze kazi. Mimi nilifanya kazi na Mheshimiwa Malulu Injendi. He was a very good man, na alikuwa mtu ya serikali kabisa. Na mkiona Mheshimiwa Faruk hapa, niwape siri, niwapatie siri, mko tayari? Nitoboe? Niwapatie siri? Mkiendeleza kupatia huyu kiti cha ubunge na muendeleze kukaa ndani ya serikali, Mheshimiwa William Ruto huwa anatunong'onezea kwamba amevuruta kamba ya urais kutoka kule Kiambu hadi hapa Sugoi. Imekaribia wapi?
Hapa.
Imekaribia wapi? Imekaribia wapi? Alabu.
Asante.
Alabu. Sasa msiachilie huyu jamaa. Mungu awabariki, asante.
Amesema vizuri huyu muungwana. Anasema utawala baada ya William Ruto ikuje Western ama isikuje. Mimi nataka kuona wale wanasema utawala ukuje magharibi. Huyo ni sawa ama si sawa? Huyu Makela aongee ama asiongee? Aongee. Wapi nduru ya Makela hapa Malava?
Ewawe. Abandu ba Malava mulembe. Akishika sana. Mulembe swa. Ese mai wanje abechanga omungachi omutachoni. Kwa hivyo ibere karibu sana nende abandu ba Malava. Tumekuja hapa kusimama na Ndakwa kwa heshima ile ya Mheshimiwa Malulu Injendi ambaye alienda. Kwa heshima yake amewaacha sisi watu kwa serikali. Tunawaomba tuweke Ndakwa kwa sababu Ndakwa ako kwa serikali. Ukitaka kujua mtoto mjinga kwa boma,
Ni kumtuma kwenda kutafuta samadi na anaenda kwenye hakuna ng'ombe. Upinzani hawana ng'ombe. Nocha ebwene bari ocha khwima kamasisi abe omwana yo muchinga kabisa. Watu wanatafuta kura kuunda serikali. Hata hao walikuwa hapa jana, wanataka kuunda serikali. Na hapa tumejua kwamba serikali ndio hii. Khucha mu serikali namwe khucha mu upinzani? Enjala nekhukhayira olia biakhulia bilio namwe olinda bicha muchuli? Olia bilio, olichanga bilio sikali kario. Kwa hivyo chakula ya leo tukukula ndio hii. Ile ingine wanataka kuambia ati mtakula kesho, enjala irakhwira. Na ukitaka tena kujua mtu mjinga, ni ile anaenda kwa tinga, acha mutinga yakhalikhe lukhoba, nekema wari kenya khusia. Aba kumurwe kwo kumulayi. Ocha mutinga niye lukhoba lukho lwisena nochukhamo kamahindi konosia bufu uyirengo. Ukisimama kwa tinga yenye imekatika mkoba, hiyo ni ujinga ya mwisho. Kwa hivyo twenya khusabe bandu befwe, kuna mradi mkubwa wa maji ambao ulikuwa umeanzisha na Mheshimiwa Rais Ruto wakati ya Malulu Injendi, 2.1 billion ambayo inakuja maji hapa Malava. Khwenya khuyire omundu ocha khuba nende uhusiano bulayi nende rais, na huyo mtu ni Ndakwa, kuona kwamba hii maji ya 1.7 billion imebaki itakuja hapa. Mbonekho babola bacha khupira Ndakwa chimbi. Na mimi nimekuja hapa si ati nimepotea. Mimi ni gavana wa Bungoma, nimekuwa mara ya kwanza, nikakuwa speaker, nimekuwa tena gavana. Ese mbechanga omwimbi lakini mbonanga atai. Najua kwamba tukipeleka Ndakwa, mambo ya hapa Malava itaendelea. Na kuanza leo tutaenda kwa kila kijiji kuomba kura. Tarehe 15 Mheshimiwa Rais mwenyewe atakuwa hapa. Khwiche khusukumila alala, khuli alala. Murio munoko. Asante.
Malava hoye! Khubere alala. Basi, khuteremuche ingo, khutsie khukhombere wene glucose. Asanteni sana kwa kunisaidia.
Unaweka nduru wewe. Hey. Hey. Ai. Waliunia moshe. Ni ya moshe, lucheze pole pole. Ni ya moshe. Jamani, unia moshe. Ni ya moshe, lucheze pole pole. Ni ya moshe. Naomba unia moshe. Ni ya moshe.